Mbele ya wanamume na kujiremba mbele ya wanaume ni sahihi kwenye Uislamu?
Wewe unajua zaidi kwamba mwanamke hatakiwi kujipamba. Unajua hilo jambo mbele za wanaume, ila ajipambe kwa mwanamume, kwa mumewe tu. Hapo unajua vizuri zaidi. Kwa hiyo unachotaka kujua sasa ni kule kuimba. Uislamu ni dini nyepesi sana. Anaimba nini? Juzi ulikuja masala ya msabaka wa Qur'ani hapa ya watoto wa kike uwanja Taifa. Uliona ule? Na waliotoka pale ni wanawake watupu. Mimi nilikuwepo, Mufti alikuwepo, wageni wakubwa wakubwa kutoka Saudia na hata mgeni rasmi katoka Saudia. Tunaulizana, mtoto wa kike kutoka mbele za watu akasoma Qur'ani, kajipamba, sawa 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 sawa, vizuri, tumeeleza swali langu vizuri eh? Tunatakiwa tujue dini yetu ni dini nyepesi sana. Ad-dinu yusrun lan yushadda hadha ad-dina ahadun illa ghalabahu. Maneno haya anasema Mtume Muhammad, dini ni nyepesi sana, dini ni nyepesi kweli kweli. Hatokei yoyote akaitia mikazo dini isipokuwa itamshinda na watu itawashinda. Mtoto wa kike kuja kusoma kaswida mbele za watu haikatazwi, kwa sababu wa kwanza kufanya hivyo wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia Madina, ile Tala al-Badr iliimbwa na kina nani? Mbele ya nani? Mimi nani leo niseme haifai? Kwa hiyo ile tunasema anaimba nini kajistiri. Kwa hiyo kutoka mbele za watu kwa ajili ya ujumbe akataza. Akataza. Nimwambie mtu mmoja juzi, Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Unajua sababu siku aliosilimu alisomewa Qur'ani na nani? Mwanamke ameisoma Qur'ani mbele yake na akamtia na, lakini Qur'ani ile Suratu Maryam ndio ilompelekea Saidna Umar kufanyaje? Ujumbe. Anakuja mtoto wa kike na ujumbe, akajistiri vizuri. Maana hapo umesema neno kujipamba. Kama wewe kujipamba mwanamke mbele za watu unajua ni haramu. Lakini akatoka, mimi nazungumzia akatoka mbele za watu mtoto wa kike na ujumbe.